Sakata la Juma Nature limezidi kuchukua kasi katika mitandao ya kijamii, lakini pia kutrendi kutokana na comment ambayo kuna moja ya shabiki ambaye alimuuliza Juma Nature kwa nini hajamuona kwenye show ya Wasafi Festival ambayo imefanyika Gasiri, na izungumzia Mtwara. So Juma Nature alichokuja kujibu akasema kwamba hawezi kufanya show kwa 500,000. So imekuwa ni comment ambayo imewachukua watu wengi sana, imekuwa ni comment ambayo imekuwa na mijadala kadhaa na mingi sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wakijadili, je, thamani ya Juma Nature ni 500,000 ama inakuwaje? So mambo yameenda viral sana, lakini Baba Levo pia amefunguka kwa nafasi yake na kuzungumza kwamba hakuna msanii ambaye atalipwa chini ya milioni 10, lakini wao kama TNC kwa pamoja watalipwa milioni 30 kwenye tamasha hilo. Lakini kupitia bongo5.com kuna interview ambayo Chege ameifanya, na moja kati ya kitu ambacho aliulizwa ni kuhusiana na mijadala ambayo inaendelea kwa sababu Nature kati ya memba wa kundi lao la TNC kwa maana ya Temba, Nature pamoja na Chege Chigunda. Chege kwa upande wake akazungumza kwamba kampuni ambayo inafanya tamasha hili hadhi yake vile ambavyo wana brand hilo tamasha, unadhani kuna mtu anaweza akalipwa 500,000? Lakini pia Chege akaenda mbali zaidi kwa kuzungumza kwamba thamani yake unavyoiona ni ya kulipwa 500,000. So wewe unaweza pia ukatuambia kwenye comment thamani Nature, Chege na Temba na ni wa kulipwa 500,000. Kati ya kundi hilo walitokea tu watu wawili ambao ni Temba na Chege, walifanya show pale Mtwara. Akaenda mbali zaidi akasema kwamba hata mtu ambaye amejibu ile comment sio Juma Nature mwenyewe, kuna mtu ambaye yuko nyuma. Alisema kwamba akiona hiyo interview basi Chege atarudi tena kuja kumtaja ni nani amekuwa akimpeleka kwenye njia mbovu Nature. So kuna mtu ambaye yuko behind the scene huko ambaye kama anakuwa sijajua kama ni manager wa Juma Nature ama inakuwaje, lakini kwa mujibu wa maelezo ya Chege anazungumza kwamba kwa sababu zake binafsi huyo mtu amekuwa akimpelekesha Juma Nature na kumpoteza ama kumpeleka njia ambayo sio sahihi, kitendo ambacho kimemkera sana Chege. Na amezungumza kwamba Diamond kama Diamond kwa upande wake ni mtu ambaye anahitaji pia kuwarudisha kwa sababu ana collabo, TNC wana collabo na Diamond, TNC wana collabo na Zuchu, wana collabo na Mbosso. Kwa hivyo hiyo ni nguvu ya Diamond, ama Diamond ameweza kufanikisha hayo yote. So ni story ambayo imekuwa ina trend sana na mijadala ni kibao, mijadala ni mingi, lakini kwa kile ambacho kimezungumzwa na Chege pia kimezidi kuleta mijadala kuendelea kwamba kuna mtu ambaye anampoteza Juma Nature. Wewe comment yako ni nini? Lakini swali kubwa ambalo limekuwa likiendelea mitandaoni ni kwamba je, Juma Nature thamani yake ni shilingi 500,000 per show? Lakini kuna watu pia ambao wamekuwa wakizungumza uhalisia wa maisha ya Juma Nature wakifuatilia kwenye comment. Wengi wamesema kwamba kiuhalisia Juma Nature alipaswa hata kama 500,000 alipaswa kwenda kufanya hiyo show. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu angezunguka mikoa yote ya Wasafi Festival plus branding plus kula na vitu kama hivyo. So hivyo kama ingempush kwa namna moja ama nyingine, lakini hayo ni maoni ya watu. Lakini wengine wanazungumza kwamba hapana, Juma Nature ni mkongwe na amefanya vitu vingi, huwezi ukamlipa 500,000. Lakini wengine wanasema kwamba haikuwa na haja ya Juma Nature kuaddress hicho kitu kwa sababu ni michongo ambayo ni private, na kama alichomoa kutokwenda kwenye show basi angekausha, ya nini haja aiweke hiyo public. Wengine wanasema kwamba hiyo ni kama imemkera Juma Nature kukosa hiyo show. Umeelewa vizuri, kwa sababu hakupaswa kuiweka public. Hayo ni maoni ya Watanzania pia mashabiki wa muziki wa Bongo Flava na hichi ambacho kinaendelea. Wewe mtazamo wako ni upi? Tuambie kwenye comment kuhusiana na hili sakata la Juma Nature, moja kati ya memba kutokea kundi la TNC ambalo linawahusisha wasanii watatu kwa maana ya Temba, Juma Nature pamoja na Chege Chigunda. Hakikisha una subscribe VOT Media pale YouTube kupata michongo mingi zaidi.